Samia Suluhu Hassan safi! Leo hii nimefarijika sana kuweza kupata fursa hii ya kuweza kusimama hapa mbele na kuweza kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Shinyanga mwaka 2025 2030 kwa kipindi cha Novemba 2025 hadi Juni 2026 na mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, na kwa unyenyekevu mkubwa namshukuru sana kiongozi wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, si mwingine jembe letu, mama yetu tunampenda, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa uongozi wake huu mahiri na makini tangu awamu ya sita iingie madarakani haijawahi kutokea, imetokea chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkoa wetu wa Shinyanga katika kipindi hichi ambacho Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani na kuwa kiongozi wetu mkuu, mkoa wetu wa Shinyanga umepokea kiasi cha trilioni 1.963 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Utekelezaji wa maelekezo haya Mheshimiwa Rais ya kila halmashauri kuweza kutoa fedha za halmashauri, ambapo sisi ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga tumeweza kutoa zaidi ya bilioni 11 kwa vikundi 941 vya wanawake, vikundi 599 vya vijana na vikundi 110 kwa watu wenye ulemavu. Tofauti yetu na mikoa mingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hatukuishia kutoa mikopo na kuwaacha hapo hapo. Sisi baada ya kutoa mikopo hii tunafanya ufuatiliaji na kuona namna gani ambavyo tunakwenda kuwainua na kuwasaidia. Vikundi vile ndio kipaumbele kwenye tenda na kazi ndani ya mkoa. Kama kuna kikundi kinatengeneza chaki, tumekubaliana na maafisa elimu na walimu shule zile katika harakati ya kuweza kununua chaki, waende kununua chaki ambazo zinazalisha na wale kina mama. Kama kuna kikundi kinafanya kazi ya ufundi seremala, kila siku tuko kwenye utekelezaji wa miradi ya elimu na afya na miradi mingine, madawati, milango, tunaenda kutafuta wapi kama tuna vikundi vya vijana au kina mama au watu wenye ulemavu ambao wamejikita kwenye kazi hizo. Kwa hiyo sisi ndani ya mkoa wetu tumehakikisha tunafanya hivi. Tumekwenda na vikundi vitano, vinne vya kina mama, kimoja cha vijana. Cha kina mama kimoja kinatoka Didia, vya kina mama vitatu vinatoka Ushetu. Wamefanya kazi kubwa sana kwenye maonyesho ya Sabasaba. Vikundi vyetu vya kina mama kutoka Didia na Ushetu vimeshika nafasi ya pili kitaifa katika maonyesho ya Sabasaba.
Ni shukuru serikali ya mkoa wa Shinyanga chini ya kamisa wetu na mkuu wetu wa mkoa, dada yangu kipenzi changu na pacha wangu, dada yangu Mhita, kwa kazi kubwa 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 wanazoendelea kuzifanya katika mkoa wetu.
Kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa kwa kuwakilisha taarifa hii iliyoshiba na iliyojitosheleza. Kiukweli kila kipengele pameguswa.
Haya matrilioni mliotusomea, mungekuwa hakuna moyo wa uzalendo, tusingeona miradi hiyo. Tungeiona miradi hiyo, lakini tungeiona miradi ambayo haina majority na haina thamani ya kiwango cha fedha ambazo Mheshimiwa Rais alizileta. Lakini kwa utamaduni na mioyo yenu ya kizalendo mmesimamia vizuri sana. Naomba tuwapongeze sana. Mimi niseme tu kwamba hatuna mashaka, sisi kama wenye duka hatuna mashaka na usimamizi wako mkuu wa mkoa na wasaidizi wako. Maeneo makubwa kazi imefanyika vizuri sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nitoe ushauri kabisa ambao nauona pengine itakuwa ni dira yetu, na mkilibeba vizuri litatusaidia. Kwenye upande wa elimu, mnakumbuka mitaala inaenda kubadilika. Watoto tulionao wanaenda kuishia, na maanisha kwenye darasa la sita.
Na wanaendelea kwenda form 1. Kule form 1 tutakutwa hatuna madarasa ya kutosha. Wengine kama ni kuliombea fedha, basi tuombee fedha nyingi, sababu wanaenda hawa watoto wetu mtaala unaokuja unaenda kubadilika, wanaishia la sita na wanaenda elimu ya juu, wanaanza kwenda kule tunakoenda madarasa yatakuwa hayatoshi. Kwa hiyo ni lazima tuongeze hivyo vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kwenye hili mimi niombe sisi kama Shinyanga hili tulipe kipaumbele pamoja na mengine, lakini hili tulipe kipaumbele liwe la kwanza.